Jibu. Nini?
Pole.
Unafanya kwa nguvu na
Ah, pole pole basi. Mwoga tu. Eh. Ah, subiri basi pole pole.
unafanya kwa nguvu sana.
Wazi. Mwoga.
Subiri sasa. Sasa nini? Unajiona wewe ushaanza majini yako wewe. Una mashetani wewe. Baby. Sasa mbona umekasirika?
Huyu nani?
Mimi simjui baby. Sasa namjuaje?
Sikia nikwambie. Sawa, mimi sio boya. Kwa hiyo katoka kote huko kujasimama, kafika hapa kaduara kuangalia wewe, au sio? Umjui, si ndio?
Usiseme alikuwa ananiangalia, ametuangalia wote wawili hapa.
Kwa mimi mjinga. Mimi boya, au sio?
Naomba acha wivu. Acha wivu. Simjui kwanza.
Mimi sipendi ujinga unajua. Sipendi ujinga. Oho. Unajua si nivuruge. Usalibeni kabisa mudi nakwambia.
Basi. Ukinuna unakuwa mbaya.
Mimi sipendi.
Sawa. Cheka basi.
Naniuzi.
Nakupenda wewe tu mwarabu wangu.
Kweli. Acha mambo yako bwana, wanapita watu hapa. Ishaanza.
Unajua tumbo, unajua kuna wakati mwingine nafikiri hata mtu bora ufe tu.
Hapana, usiseme.
Kweli tumbo, kuna wakati unafika nafikiria bora nife nikapumzike.
Ah, Kayuni huko na kufuru haki ya Mungu. Au sio maneno ya kuongea.
Sio nakufuru tumbo,
Sio maneno ya kuongea. Najua kinachokupelekea hicho kutokana na mazingira ya nyumbani. Lakini sio vizuri kuongea hivyo.
siwezi kukufuru Mungu. Yaani bora tu, yaani wakati mwingine Mungu anakuumba hapa duniani kwa makusudi yake, lakini sio kwa makusudio haya. Kiukweli ni heri tu mimi nife nikapumzike.
Lakini yule dada yako
Nani? Maisara.
bora Maisara, yule mwingine yule nani sijui anamwita.
Ni shida.
Shida. Mida fulani hivi natoka katika mitikasi yangu. Nimepita pale kwenye kama kuna unapajua tunapitaga sana pale kwenye ile miti miti ile.
Sasa miti miti iko mingi bwana huko.
Ile miti ya pale kama kuna kigarden fulani hivi, yani kuna miti miti fulani, kuna kivuli kizuri.
Hapo uwanjani. Sasa pale pale gedeni bwana uwanjani. Eh, kafanya nini?
Sasa maeneo yale
Kafanya nini?
nimemkuta yule dada kakaa sijui na shababu kufanya na kibwenzi white white. Ametulia basi. Sasa kitu kinachofanyika pale, da, mimi nimepita nimemind kishenzi yani. Nimemind hadi kiasi ambacho ile bahasha yake ananihisi mimi pia bahasha yake. Yaani kama ningekuwa na kitu hivi yangetokea mengine. Sasa nikaamua kumpotezea, ila dadako jaribu sana kumuona.
Tumbo. Tumbo, sikia nikwambie kitu kimoja. Habari za shida sitaki hata kuzisikia. Sababu shida toka nimwambie bi mkubwa anaumwa, huwezi amini. Hakuna kitu chochote ambacho ameweza kumsaidia mama yake.
Kayuni, lakini wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa usimame wewe kama wewe.
Hata kama tumbo.
Ukija kuachia wale utawapoteza wale katika mazingira yanayoishi, hasa yule Shida.
Kweli shida ni mtu mzima na anatambua baya, anatambua zuri. Sawa? Mimi toka nimpe taarifa za bi mkubwa kuumwa na anatambua hilo kama bi mkubwa anaumwa. Sasa bi mkubwa kwa ugonjwa ambao anaumwa, anahitaji kuwa karibu na watoto zake wa kike. Na yeye ndo kwanza anamnyanyapaa bi mkubwa. Unafikiri mimi nitafanya nini?
Sasa unafanyaje juu ya hilo swala? Kweli vile nakwambia.
Waswahili wanakwambiaje tumbo? Mpumbavu mwache na upumbavu wake. Shida ni mpumbavu. Kwa tumwache vile vile na upumbavu wake.
Mwisho wa siku utakuja kuwa mpumbavu wewe.
Mimi mpumbavu. Tumbo, mimi mpumbavu. Basi wewe niache.
Mimi ndo nishakuacha. Nipe kisu kwanza niendelee na ile pale.
Naomba uniache bwana.
Lete kisu bwana, acha mambo yako bwana.
Sitaki bwana. Sasa lazima tumbo.
Kwa hiyo umemind au? Kwa hiyo umemind au?
Wote mnaambiaje mimi mpumbavu sasa?
Basi bwana. Chukua baba yako.
Baba mambo Tu hayo. Hayo sasa mpaka chini hapo Kipala, hizo ndio mambo yetu hayo. Mpaka chini lazima ucheze kama mambo Ulaya vile. Hapo sasa magogo leo. Hapo sasa kama Marekani vile. Uko kama Ulaya. Ah, twende hapo. Twende kazi. Mbona naanguka? Kakwe mzee wako Msaki. Kama vipi tu? Ay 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 ay. Mzee Kipala.
Wewe viatu hapa.
Miguu yake ya uko wapi? Mimi niko kwa mabintishi. Eh, bwana wewe, mimi nakimbia kesi. Sala. Ni kesi. Kesi mimi mama mbuza. Mimi nakimbia. Sasa hivi anacheza shida huko.
Unakimbia nini?
Kesi.
Mpepeeni bwana.
Mama, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, nashukuru Mungu.
Pole, Mungu atakusaidia utapona. Sawa mama. Hivi Shida ameenda wapi?
Shida mama mtaani kwake.
Mama, mi kuna taarifa ambayo nimekuja nimekuletea, lakini usijisikie vibaya. Sawa mama? Ni kuhusu baba yake Shida.
Ameshapigwa kwa kilabuni.
Hata hajapigwa, ila nakuomba lakini usije ukajisikia vibaya. Sawa mama? Babake Shida amefariki mama.
Amefariki?
Ndio mama, pole.
Bashiri amefariki.
Pole mama. Mama, usisononeke hivyo,
Mbona umeniacha mimi mgonjwa?
useme hivyo. Muombe Mungu, Mungu atakusaidia hasa katika hichi kipindi kigumu ambacho unacho.
Mbona ameniacha mimi nikiwa mgonjwa?
Pole mama, Mungu atakusaidia sawa.
Mungu wangu, Mungu, mbona umeniacha mimi nikiwa dhaifu, nikiwa mgonjwa?
Mama, useme hivyo, umekosea.
Umemchukua baba Shida akiwa mzima.
Mama, usimkufuru Mungu, muombe tu Mungu atakusaidia.
Baba Shida, mbona umeniacha?
Mama,
Mungu ungenichukua mimi basi.
mambo ya Mungu, tuwezi jua Mungu ni kitu gani ambacho ameandika. Labda alipanga mume atangulie, lakini Mungu atakutia nguvu, sisi tuko na wewe pamoja. Sawa mama,
Nashukuru mwanangu.
usijisikie vibaya, si unajua ni mgonjwa, lakini sasa ukikaa ukianza kuwaza sana, mwisho wa siku utajizidishia matatizo.
Mimi sina faida, nimelala kitandani.
Mama, usiseme hivyo, we faida unayo, sema tu Mungu mwenyewe ndo anaandika, we uwe hivi na vingine vitokee hivi.
Mungu, nimekufanyia wema gani ukaniacha? Nimekulipa nini ukaniacha? Wewe unamchukua baba Shida jamani.
Pole pole, pole sana.
Asante.
Sisi tuko pamoja na wewe, tutakushirikisha kwenye maombi yetu.
Nashukuru. Nashukuru. Baba Shida ameniacha.
Mi naomba tu niende nyumbani nikaandae baadhi ya vitu, alafu nitakuja. Sawa mama?
Nashukuru.
Pole, lakini usiwaze sana, si unajua mwenyewe ni mgonjwa. Sawa mama, naenda nitarudi. Nakupenda.
Oya. Hamna habari.
Hamna kaka.
Na tuko mkuja hapa.
Kuongea chochote nimeinama chini.
Amna, tuko pamoja.
Tuko pamoja wapi? Mimi naongea peke yangu hapa.
Tuko pamoja kaka.
Sasa sikiza nikwambie jambo moja. Mimi kuna kitu nimekiwaza hapa. Nasikia kuna mtaalamu mmoja nafahamiana naye. Yuko pande fulani hivi. Huyu anahusika na masuala ya kutibia wagonjwa kama design ya mkubwa wako vile. Kwa mimi nilikuwa naona jambo zuri tungeenda kumuona. Umeelewa? Tungeweza kupata chochote cha kumsaidia bibi mkubwa wako.
Wazo ambao umeitoa ni wazo zuri sana kuhusiana na bi mkubwa wangu. Lakini kiukweli kaka, kwa sasa hivi mi hali yangu mbaya. Yaani sina kabisa pesa. Na ninavyojua mimi haya mambo yanahitaji pesa. Sasa sijui tukifika huko mimi nitatoa nini kwa kweli.
Pesa, mimi najua kama pesa huna. Na pesa tunaitafuta, au sio? Hiyo swala pesa mimi nitakusaidia. Kwa sababu thamani ya bibi mkubwa wako na hela ambayo tunaitafuta hapa tofauti. Wewe fanya mpango tuende tukamuone. Swala la pesa sio tatizo, Kayuni. Tatizo mtu apone.
Sawa Bumi, nimekuelewa. Na kama kweli uko tayari kunisaidia kuhusiana na bi mkubwa wangu, basi mimi naamini kweli ni rafiki wa ukweli kwangu. Sawa, mimi sina kipingamizi juu ya hilo. Nafikiri tutaenda pamoja, tutaongozana mimi na wewe.
Basi poa.
Sawa.
Ujiandae asubuhi, tuende asubuhi mapema.
Sawa, hilo halina shida.